Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wa Israel amemfuta kazi waziri wake wa ulinzi Yoav Gallant siku ya Jumanne kutokana na kutofautiana kuhusu kufunguliwa mashtaka kwa vita huko Gaza. Hatua hiyo ya hatari wakati Israel inapigana na pande mbili. Hatua hiyo imesababisha maandamano kote nchini Israel, ikiwa ni pamoja na mkusanyiko mkubwa karibu na makazi ya waziri mkuu mjini Yerusalemu. Bwana Gallant alikuwa akishinikiza kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza ambayo angefanikisha kuachiliwa kwa mateka walioshikiliwa huko, na kutimuliwa kwake kuna muondoa mtetezi mkuu katika serikali ya Israel kwa makubaliano hayo. Bwana Gallant na Bwana Netanyahu pia waligombana kuhusu masuala ya kisiasa ya ndani, hasa kuandikishwa kwa Waisrael ambao ni wa Orthodoksi. Umati mkubwa wa watu waliopinga kutimuliwa kwa Bwana Gallant ulizua tafrani na kuwasha moto katika maeneo mbalimbali huko nchini Israel kutokana na kile walichotaja kwamba hawakukubaliana na jambo ambalo limefanywa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Waliwasha moto kwenye barabara kuu ya Tel Aviv. Bwana Gallant mwenye umri wa miaka 65 alizidi kuonekana kama mpinzani wa ndani wa Waziri Mkuu Netanyahu na amekuwa sauti ya wastani ndani ya serikali kuhusu masuala ya usalama. Bwana Netanyahu ambaye alitangaza uamuzi huo katika taarifa ya video alisema mapungufu makubwa katika kushughulikia vita ilijitokeza kati yake na Bwana Gallant, jambo ambalo limesababisha amtoe mamlakani. Bwana Gallant amesema Netanyahu alimfuta kazi kutokana na kutoelewana katika maeneo matatu. Kwanza ni kuandikishwa kwa Wayahudi wenye imani kali ya Kiorthodoksi, lakini makubaliano ya kuachilia mateka na wito wake wa kuundwa kwa tume ya taifa ya uchunguzi kuhusu kushindwa kwa usalama katika shambulio lililoongozwa na Hamas dhidi ya Israel mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Msimamo wangu thabiti ni kwamba kila mwanajeshi lazima aandikishwe, Bwana Gallant alisema katika taarifa iliyopeperushwa moja kwa moja katika televisheni. Lazima wahudumu katika jeshi la ulinzi la Israel na kutetea jimbo la Israel. Hii sio suala la kijamii tena, ni suala kuu kwa usalama na uwepo wetu, alisema Gallant. Wabunge wa Kiorthodoksi ambao wanatoa uungwaji mkono muhimu katika muungano wa Bwana Netanyahu wamepinga hatua kubwa za kuandaa kupiga kura hata kama majeruhi wa Israel huko Gaza na Lebanon wakiongezeka. Ikiwa Bwana Gallant angefaulu kuendeleza msimamo wake, ingeweza kuweka muungano wa Bwana Netanyahu hatarini. Hili ni jambo ambalo Netanyahu aliliona na kuona hakuna haja ya kuwa na Gallant katika nyakati hizi. Mwishoni mwa hotuba yake, Bwana Gallant alitoa salamu kwa vikosi vya Israel, wanajeshi walioanguka na mateka na familia zao. Uamuzi wa waziri mkuu unakuja katika wakati usio wa kawaida kwa Israel. Wanajeshi wake wanapigana dhidi ya Hamas huko Gaza na Hezbollah huko Lebanon, vikundi viwili vinavyoungwa mkono na Iran, na kujiandaa kwa shambulio linalowezekana la Iran katika mzunguko wa mashambulizi ya kulipiza kisasi. Pia inaendesha msako kujaribu kuwaondoa wanamgambo wa Kipalestina katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa na Israel. Mshirika wa karibu wa Israel, Marekani, anapiga kura katika uchaguzi wa rais ambao unaweza kuwa na athari kubwa kwa mtazamo wa Marekani katika vita vya Mashariki ya Kati. Bwana Gallant alidumisha mawasiliano ya karibu na maafisa wakuu wa Marekani ambao mara nyingi walichagua kuwasiliana naye badala ya Bwana Netanyahu, hali ambayo ilimkatisha tamaa waziri mkuu wa Israel siku ya Jumatatu, ambapo Antony J. Blinken, waziri wa mambo ya nje, alimpigia simu Bwana Gallant kujadili hali ya Gaza na Lebanon. Hili ni jambo ambalo Netanyahu aliona kwamba pengine kuna uwezekano mkubwa serikali ya Marekani kumuunga mkono Bwana Gallant, ni kitendo ambacho huenda katika siku zijazo kikamtoa mamlakani, na akaona hatua maalum na nzuri ni kumtoa yeye madarakani mapema kabisa kabla yake yeye. Baraza la Usalama la Kitaifa la Ikulu ya White House liliepuka kumkosoa moja kwa moja Netanyahu kwa kumfukuza kazi. Ilisema kuwa Bwana Gallant amekuwa mshirika muhimu katika masuala yote yanayohusiana na ulinzi wa Israel na kuahidi kufanya kazi kwa ushirikiano na waziri mkuu mpya ajaye wa Israel. Bwana Benjamin Netanyahu alimtaja Israel Katz, waziri wa mambo ya nje asiye na uzoefu, mwenye uzoefu mdogo wa usalama, kwa waziri mpya wa ulinzi. Bwana Katz, mshirika wa waziri mkuu, hana uwezekano wa kusimama katika njia ya Bwana Netanyahu ya kusitisha mazungumzo ambayo wakosoaji wanasema wamedhoofisha uwezekano wa makubaliano.
Pia anatarajiwa kuungana na waziri mkuu linapokuja suala la kuamua muda wa kupigana nchini Lebanon na jinsi ya kujibu vitisho kutoka kwa Iran. Hata hivyo, wakati huu nchi hiyo ya Israel ipo katika kizungumkuti. Hii ni kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo. Wanasema Yoav Gallant ni moja kati ya viongozi imara ambao huenda wangeweza kupambana vyema na Iran, hasa wakati huu ambapo Iran imesema kwa lolote lile lazima watalipiza kisasi. Ingawa wengi wanasema kwamba huenda hata jaribio la kuweza kushambuliwa kwa Israel mnamo Oktoba mosi limetokana na kutoelewana kati ya Netanyahu na Gallant. Huenda mamlaka nazo pia zimesababisha makombora mengi kushambulia kwa kiasi kikubwa katika ardhi ya Israel. Kadhalika, makombora kadhaa katika kipindi cha wakati huu yanaonekana katika maeneo mbalimbali, huku yakitoka katika maeneo ya Lebanon wakishambulia kundi la wapiganaji wa Hizbullah na mengine yakitoka huko kwa Wahouthi kutoka nchini Yemen, kadhalika na hata Gaza katika kundi la Hamas, na pia wanaendelea na mashambulizi. Mtazamaji wa The World News, na wewe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment juu ya hili lililofanywa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu la kumtimua Yoav Gallant, waziri wake wa ulinzi. Nini ambacho kinaweza kikaelekea hapo baadaye, hasa baada ya Iran kuamua kufanya mashambulizi yake ambayo hayajatangazwa ni ya siku gani na wakati gani? Naitwa Adam Hussein, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.